Naam, karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Na tuanzie na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL, ambayo hii leo kulikuwa kuna mchezo wenye upinzani mkali baina ya Azam waliokuwa nyumbani Azam Complex Chamazi kucheza dhidi ya mabingwa watetezi Yanga ambao wamefanikiwa vyema kutumia uwanja huo wa ugenini dakika 90 wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Ushindi huu unaendeleza rekodi ya Yanga kuwafunga Azam FC mara nyingi zaidi kwenye ligi kuu, ikiwa ni ushindi wao wa 7 katika mechi 19 walizokutana, ambapo Azam ameshinda mara 5 pekee na wametoka sare mara 7. Lakini pamoja na mambo mengine, mabingwa soka Afrika Mashariki na Kati na mabingwa mara mbili mfululizo wa Kombe la Mapinduzi wao walionekana kutawala zaidi licha ya matokeo hayo. Mohamed Mohamed anakuja na taarifa kamili.
Mchezo huo ambao ulianza kwa kasi, Azam FC wakionekana kulisakama lango la Yanga mapema kipindi cha kwanza, na jitihada hizo zikazaa matunda ndani ya dakika 4 tu za mchezo huo, wakafanikiwa kuandika bao la kwanza lililofungwa na mshambuliaji kinda Shaban Idi Chilunda. Bao hilo la mapema lilifanya Azam FC kujiamini zaidi na kuendelea kuutawala mchezo kwa kucheza pasi fupifupi wakielekea langoni mwa Yanga ambao walikuwa makini kuzuia hatari zinazoelekea langoni kwao. Yanga kuanzia dakika ya 20 ya mchezo walionekana kuimarika kutokana na kupanga mashambulizi bora yaliyokuwa yakielekea langoni kwa Azam FC. Dakika ya 31 Ibrahim Wajib alipiga mpira mrefu uliogombaniwa na mlinda mlango wa Azam FC Razaki Abalora, na Obrey Chirwa akafanikiwa kuunasa mpira huo na kuiandikia Yanga bao la kusawazisha. Bao hilo la kusawazisha liliwaongezea kasi Yanga na kuwachanganya Azam FC ambao mwanzoni waliona kama washashinda mchezo. Mnamo dakika ya 44 kipindi hicho cha kwanza, beki aliyokuwa anakipiga katika klabu ya Azam FC msimu uliopita, kwa sasa yuko Yanga, Gadiel Michael akaiandikia timu yake bao la pili lililodumu hadi kipindi hicho kinamalizika. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi, timu ya Yanga ikicheza kwa tahadhari kulinda bao lake la uongozi, wakati Azam FC wakionekana kutafuta bao la kusawazisha, lakini jitihada hizo zilishindikana hadi mpira unamalizika, Yanga wakaibuka na ushindi wa goli 2-1. Katika mchezo huo, kiungo wa Azam FC Salum Abubakar alitolewa nje kwa kadi nyekundu kufuatia kumsukuma beki wa Yanga Hassan Kesi. Baada ya mchezo huo kumalizika, nahodha wa Azam FC ameelezea hisia zake juu ya maamuzi yaliyofanyika kwenye mchezo huo.
Ya, nafikiri tulianza game vizuri, tukapata goli, nafikiri tukawa overconfidence, kwanza kufanya makosa mepesi ndio yachangia kupoteza game. Tulifanya faulo tatu za kwanza. Haiwezekani faulo tatu unaadhibu yellow card tatu bila warning. Hamna mpira hivyo duniani. Lakini ni mpira, hatuwezi kumlaumu mwamuzi, lakini kwa hicho alichofanya leo naweza kusema sio kitendo kizuri kabisa.
Kikubwa nachoweza kusema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa nimeweza kuisaidia timu yangu kupata matokeo katika siku hii ya leo. Mchezo ulikuwa mgumu, lakini anaweza kutumia nafasi ni yule ambaye anaweza kuzitumia zile nafasi. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu na mechi ilikuwa ngumu, mtu ambaye aliweza kutumia nafasi basi.
Naam, mchezo mwingine wa ligi kuu uliopigwa hii leo ni katika dimba la Sokoine jijini Mbeya, ni kati ya Mbeya City na Mtibwa Sugar na umemalizika kwa suluhu ya bila kufungana. Katika mchezo huo ambao ulikuwa muhimu kwa timu zote, Mbeya City walionekana kucheza kwa umakini zaidi, wakitafuta ushindi wakiwa nyumbani kufuatia kufanya vibaya kwenye michezo miwili iliyopita. Lakini kwa upande wa Mtibwa Sugar, wao wamekuwa hawana mfulizo wa kupata matokeo mazuri pindi wanapocheza katika viwanja vya ugenini, na hii leo walikuwa wamejipanga kushinda mchezo huo, lakini bahati haikuwa kwao na wakaambulia sare dhidi ya timu ya Kizazi Kipya. Lakini Mwadui FC wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani Mwadui Complex wamelazimishwa sare ya kufungana bao 2-2 na Njombe Mji. Nikwambie tu katika mchezo huo Njombe Mji walionyesha kandanda safi ukilinganisha na wenyeji wao Mwadui FC ambao hawakuonyesha cheche zao kama walivyozionyesha katika michezo miwili iliyopita. Naam, tuangazie Kagera Sugar, wao wakiwa katika dimba la nyumbani Kaitaba mjini Bukoba wamelazimishwa tena suluhu ya bila kufungana na wana Paluhengo Lipuli FC. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, makocha wa pande zote mbili wakapata fursa ya kuzungumza.
Vijana kwa kweli matokeo Vijana kwa kweli wamepambana, lakini bado goli halitaki kuingia. Lakini kwa sababu ndio kazi yetu, tutajipanga ili tuweze kuona tunafunga goli. Hizi unajua kazi yetu hii ya ualimu ndio changamoto zake kama hizi. Pale unapokosa matokeo basi inatakiwa utulie, utulize kichwa na wachezaji wako, mfanye kazi mazoezini ili matokeo yaweze kuja mazuri. Sasa mwaka jana tulipata matokeo mazuri, tukashukuru Mungu. Mwaka huu tunakosa matokeo, kwa hiyo hatuwezi kulaumiana. Bado nitakaa na vijana wangu, tutaendelea kuwafanyia kazi mazoezini na naamini matokeo mazuri yatakuja.
Mimi nafikiri kwamba mchezo ulikuwa mgumu, lakini sare kwa kwetu sisi sio mbaya kwa sababu tumekosa pointi 3 lakini tumepata moja ugenini, sio mbaya. Lakini mechi ilikuwa ni ngumu sana, tumetengeneza nafasi tumeshindwa kuzitumia, na Kagera na wao wametengeneza nafasi wameshindwa kuzitumia. Game ilikuwa iko wazi, yote angeweza kushinda, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata pointi hii moja ugenini.
Naam, nikotokea kule Kagera. Raundi ya 15 VPL itahitimishwa kesho kwa michezo miwili. Simba Dar es Salaam itakuwa mwenyeji wa Majimaji FC ya Songea katika uwanja wa Taifa, lakini Singida United itasalia nyumbani na Mfua mkoani Singida kuwakaribisha Tanzania Prisons mapande wa jeshi la magereza maarufu kama Wajela Jela. Raundi hiyo 15 ndio inahitimisha mzunguko wa kwanza ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu wa 2017 2018, na sasa utakuwa ukiingia kwenye mzunguko wa pili na wa mwisho ukiwa ni mzunguko wa lala salama kuamua bingwa mpya. Lakini mchezo wa Simba na Majimaji ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa wekundu hao ambao wanaamini matokeo ya ushindi kidogo atakuwa ameongeza utofauti wa alama na Azam FC iliyopo katika nafasi ya pili pamoja na watani wao wa jadi Yanga.
Simba kama kawaida, mimi nadhani Majimaji waje watakiona watakachokikuta Taifa ndicho hicho wakubaliane nacho, kwa sababu tumeamua kufanya kazi, tumeamua kutafuta ubingwa mwaka huu. Kwa hiyo yote iliyoko mbele yetu sisi hatuna mjadala, sisi tunapiga tu.
Point watupe kabisa za Majimaji. Kwani sio wanatujua? Watupe kabisa pointi zetu.
Lakini ujue na wao wamekuja wameshana na wametoka Songea.
Kwa timu gani mama, timu gani? Watupe pointi zetu. Sisi ni shughuli. Si umemuona Juma kashaongezeka na mwingine. Aibu. Wasubiri kipigo.
Wewe mwenyewe unaona tulivyoanza kwa kuchechemea, baadaye tukaja tukakaa vizuri, akaja Azam pale akapata suluhu, akaja Singida United akapata suluhu. Kwa jumla tunaendelea kufanya vizuri.
Uhakika wa kumfunga Simba upo?
Hakika kumfunga Simba upo kwa sababu ligi inaendelea, wao wamejipanga na sisi tumejipanga, na kisha tutamfunga Simba uwanja wa Taifa.
Ni mashabiki wa soka hawa wa klabu ya Simba wakizungumza kuelekea katika mchezo wa hapo kesho dhidi ya Majimaji. Lakini Tanzania Prisons wao wakiwa mkoani Singida wamefanya mazoezi yao ya mwisho, lakini zaidi wanaahidi kwamba watapata matokeo ya ushindi. Doris Megji na taarifa ya kina.
Vijana wa Tanzania Prisons hapa wakiwa uwanjani kujifua tayari kwa ajili ya mtanange wao wa kesho na Singida United. Meneja wa timu hiyo huyu hapa kukielezea kikosi chake kilivyojipanga.
Tumejiandaa vya kutosha kukabiliana na mchezo wetu hapo kesho na Singida United. So tunaelewa kwamba Singida United ni timu nzuri, lakini na sisi tuko ni wazuri zaidi. Kwa naamini mpambano unakwenda kuwa mzuri.
Kitu gani kinachomfanya ajigambe kwenye mtanange huo?
Unavyoona kikosi chetu cha Tanzania Prisons, kwanza ni kikosi chetu ni kipana, kina wachezaji ambao kama unavyowaona ni
Hivyo kijana mmoja kipenzi wa Singida United, yeye anakitaka kikosi chake kijipange vyema kuchukua pointi 3 za mchezo.
Nachozungumzia mechi ya kesho ni kuwa sisi tunataka ushindi ili kujiwekea nafasi nzuri ya kutoa ubingwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Tufanye kwetu kama fainali mechi, sababu hao wenyewe nao wazuri, wamedraw na Yanga na timu zingine, lakini sisi tunataka tuhakikishie ushindi katika mechi ya kesho.
Doris Megji, Azam Sports, Singida.
Naam, ni Doris Megji huyo kutoka Singida. Lakini kamati ya usimamizi na uendeshaji ya ligi shirikisho la soka Tanzania TFF maarufu kama kamati ya saa 72 imempeleka mchezaji wa Kagera Sugar Juma Saidi Nyoso katika kamati ya nidhamu ya shirikisho hilo kufuatia kitendo chake cha kumpiga shabiki na kumjeruhi mara baada ya kumalizika kwa mchezo baina ya Kagera Sugar na Simba ambapo wenyeji walipoteza kwa magoli 2-0. Aidha pia kamati hiyo imemtia hatiani kocha mkuu wa Mbeya City Ramadhani Nswanzurimo pamoja na kuiadhibu timu ya Azam FC na ikiwemo ikimweka kikangoni mwamuzi Israeli Nkongo. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Katika maamuzi hayo, klabu ya Mbeya City imepigwa faini ya shilingi 500,000 kwa kutumia mlango usio rasmi kuingia uwanjani katika mechi iliyofanyika Januari mosi mwaka huu jijini Mbeya, kitendo ambacho ni kinyume na kanuni ya 14 ibara ya 14 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Kamati iliagiza sekretarieti ya bodi ya ligi kutoa waraka kwa wamiliki wa viwanja kuhakikisha timu zinaingia uwanjani kwa kutumia milango rasmi ya viwanja hivyo.
Ili wapate access ya kutumia mlango usio rasmi, maana yake wanakuwa wanasaidiwa na mmiliki wa uwanja.
Kwa hiyo ningependa sana wamiliki wa uwanja watusaidie katika hili. Kama mlango umetambulishwa rasmi wa kuingilia timu ni mlango huo, basi watu wote wapite kwa kutumia mlango huo.
Mechi namba 100 kati ya Tanzania Prisons na Mbeya City, kocha wa Mbeya City Ramadhani Sanzurimo amefungiwa mechi mbili na kupigwa faini ya shilingi 500,000. Kocha Sanzurimo aliondolewa kwenye benchi na mwamuzi baada ya kumtolea lugha ya kashfa katika mechi hiyo iliyochezwa Januari kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Pia klabu ya Mbeya City imepigwa faini ya shilingi 500,000 kutokana na washabiki wake kuingia uwanjani na kumzonga mwamuzi kwa madai alikataa kutoa penalti kwa timu hiyo. Kamati imeteua wajumbe watatu kupitia mkanda wa mechi hiyo, ambapo pamoja na mambo mengine itachunguza kiwango cha uchezeshaji cha mwamuzi wa mechi hiyo Israel Nkongo na kuwasilisha taarifa yake kwa ajili ya hatua zaidi.
Kamati of course ina watu ambao ni wataalamu katika area ya refereeing, ndio itaishauri sasa kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi imeona nini, ili kamati iangalie kama kuna hatua za kuchukua ifanye hivyo.
Maamuzi mengine yaliyotolewa, klabu ya Azam FC imepigwa faini ya shilingi 500,000 kutokana na kukataa wachezaji wake wakaguliwe ndani kwa madai kuwa chumba kimepuliziwa dawa katika mechi hiyo iliyofanyika Januari 18 mwaka huu katika uwanja wa Majimaji Songea.
Wametakiwa wathibitishe madai yao kwamba hicho chumba kikiwa kimepuliziwa dawa. Kwa hiyo ni maelekezo ya kamati na wamepewa siku 7 kufanya hivyo. Kwa hiyo tunatarajia ndani ya muda huo tutapata maelezo kutoka kwao au ushahidi kuhusiana na madai hayo kwamba chumba kilikuwa kimepuliziwa dawa.
Swala la mchezaji wa Kagera Sugar Juma Nyoso kumpiga shabiki baada ya mechi hiyo iliyochezwa Januari 22 mwaka huu uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba limepelekwa kamati ya nidhamu ya TFF kwa ajili ya hatua za kinidhamu.
Commissioner's report imeonyesha kwamba mchezaji wa Kagera Sugar Juma Nyoso alimpiga shabiki baada ya mechi ile kumalizika. Kwa hiyo kamati imelitazama tukio la Juma Nyoso kuwa ni tukio la kinidhamu, la utovu wa nidhamu. Kwa hiyo imepeleka shauri lake kwenye kamati ya nidhamu ya TFF kwa ajili ya hatua zaidi.
Ni maamuzi hayo ya kamati ya saa 72 yakitangazwa na mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Tanzania Boniface Wambura. Mshike mshike viwanjani, tuko hapa kwa hisani ya Maji ya Uhai. Karibu kwa mara nyingine tena katika Mshike Mshike Viwanjani, na tugeukie ligi kuu ama tuangazie ligi daraja la kwanza Tanzania bara, hii maarufu kama FDL ambayo niseme imefikia patamu kwa hivi sasa. Timu ya Coastal Union wagosi wa Kaya Mangush wao wameshindwa kufurukuta mbele ya timu ya Polisi Da na kulazimishwa sare ya goli 1-1 katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Mariam Shedafa na taarifa ya kina.
Dakika ya kwanza ya kipindi cha kwanza, Coastal Union iliingiza nyavuni goli la kwanza na la kuongoza kupitia kwa mchezaji wake Saidi Jailani, na mpaka kipindi hicho kinakamilika wenyeji Coastal Union 1 Polisi Da 0. Kipindi cha pili timu zote zimecheza kwa kujituma na kufanya mabadiliko ambayo yamezaa matunda kwa upande wa Polisi Da na kusawazisha bao dakika ya 85 kupitia kwa mchezaji wake Paulo Makula, na mpaka dakika 90 za mtanange huo zinamalizika wenyeji Coastal Union 1 Polisi Da 1.
Tumekubali matokeo kwa sababu tumepata alama moja katika mechi ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa. Mkumbuke kabisa hawa nao wanajitetea kushuka daraja, sisi tunatafuta nafasi ya kwenda Premier League. Kwa hiyo kwa matokeo haya utaona kabisa jinsi timu zilikuwa zinashindana, kila mmoja alikuwa anatetea nafsi yake.
Mchezo leo ulikuwa mzuri hasa kipindi cha pili. Kwa hiyo tumejitahidi kucheza vizuri na tumeweza kushinda, pata draw kwa sababu nayo ni sehemu ya ushindi. Ukizingatia tulikuwa ugenini, kwa hiyo tulikuwa tunacheza tukiwa ugenini. Kwa hiyo matokeo tuliyokuwa tunayatafuta ni kushinda au draw.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Na haya ndiyo matokeo ya jumla ya kundi B ligi daraja la kwanza, mechi ambazo zimechezwa jioni ya leo. JKT Mlale ikaibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mbeya Kwanza. Coastal Union yeye akalazimishwa sare ya kufungana goli 1-1 na Polisi Da. Mufindi United katoka sare ya 2-2 na Mawenzi Market, nayo Polisi Tanzania imekubali kipigo cha magoli 2-1 kutoka kwa KMC. Na kwa matokeo hayo, ama niseme baada ya kumalizika kwa mechi hizo, msimamo sasa ulivyo, JKT Mlale ikapanda kileleni akiwa na pointi 25.
Sawa na KMC katika nafasi ya pili. Coastal Union imeteremka hadi nafasi ya tatu ikiwa na point 23. Polisi Tanzania ina alama 21, ipo katika nafasi ya 4. Mbeya Kwanza nafasi ya 5 alama 19. Mufindi nafasi ya 6 alama 13. Mawenzi Market na Polisi Da zenyewe zinaburuza mkia. Mechi za mwisho, Coastal Union yeye atamaliza ugenini uwanja wa Jamhuri Morogoro dhidi ya Mawenzi Market. JKT Mlale na KMC uwanja wa Majimaji Songea. Mbeya Kwanza na Polisi Da Sokoine Mbeya, na Mufindi United watakuwa nyumbani kucheza dhidi ya Polisi Tanzania. Na tukamilishe, ligi daraja la pili imeendelea leo mkoani Lindi. Wenyeji Namungo FC wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Villa Squad, mchezo ambao umepigwa katika uwanja wa Ilulu mkoani humo ama mkoani Lindi. Lakini John Kasembe na taarifa zaidi.
Imekuwa ni patashika ya vuta ni kuvute, huku Villa Squad wakizidiwa uwanjani na kuibuka vurugu za hapa na pale, ambapo jeshi la polisi likiwa imara kuzima vurugu hizo.
Game imekwisha, lakini kama mpira ndio hivyo Tanzania hatuwezi kuendelea. Yaani mimi kwa sasa hivi nafika mahali naandika mpaka barua kujiuzuru, kwa sababu sioni nini maana ya mpira.
Mchezo kama mlivyoona nyinyi mashuhuda wenyewe. Goli mbili, goli la kwanza refa kawapa tu katika mazingira ya utata. Goli la pili sawa amepata kwa maovu, sasa tumechomoa.
Niseme safu yangu ya ushambuliaji unaweza ukakuta kwamba leo tumepata goli mbili, lakini siku ya nyuma tulikosa karibu hata hizo goli mbili. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunaendelea kufanyia kazi makosa ambayo yanajitokeza.
Sisi tumetumia nafasi ambazo tulizipata ndio ambazo zimetupa matokeo mazuri. Lakini kubwa zaidi ambacho nataka nikizungumzie kupitia mpambano wa leo, wenzetu hawakuwa fair kwa sababu matukio ambayo walikuwa wanayakataa ni dhahiri.
Nikudokeze tu kuhusiana na matokeo kule Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Mashujaa FC imetoka sare ya kufungana goli 1-1 na Milambo FC. Kwa hayo niseme asante kwa wadhamini wangu Maji ya Uhai pamoja na timu nzima ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe.